Hii simu iko ijapotea. Kumbe yeye ndio iko na kwa mfuko. Haya. Na huyu anaitwa CEO ndiye anasema si hakuna simu hapa, hii ni zangu. Kamwambia sawa, mahali iko na mnajua iko na mmekubali, sawa, sikatai. Kajaribu kusalimia mama. Hataki kunisalimia. Nasema kwani kolera, unakataa kunisalimia kwa nini? Hakuna kazi nimefanya ya maana kwako. Akanisalimia baadaye. Sasa wakanitibu, nikaongea. Hakuna haja niseme ya kwamba sijapatiwa mahali, nimepatiwa. Lakini watoto naye nimewapanga vile utashika baba yao. Msichana sasa kitu inamstua. Hii mtu iko na wanawake wengi. Ameniambia nimekataa kusikia mimi. Sasa iko Wajaluo ndani, iko wako na 10,000 wamepatia mama. Hayo yote nikasema kwa sababu sijaona, siwezi ongea. Sijaona msichana Mjaluo, sijaona. Sasa fanya hivi. Ile kitu mimi na target, hii msichana afanye nini? Apatiwe haki yake. Akipatiwa haki yake itakuwa jambo la muhimu. Basi hiyo maneno ikaisha. Basi Matiang'i akaniambia leta hiyo simu. Ngakuja hapa siku hiyo Friday, ngafika hapa kama saa 3. Nikaona hii msichana amegonjeka, nikapeleka hospitali. First aid. First aid ilipofanywa hivyo, tukakuja nyumbani. Tulipokuja nyumbani, tukaamua hivi. Mimi kama mzee nikasema hii ni jambo lingine ambao sio ya kawaida kwa maisha yangu. Serikali niambie hii ni mateso gani ambayo nimefanya, nimepata, sijai kuona. Nikafanya hivi. Nikaambia msichana amuka asubuhi. Tuende tu, unipe simu. Niende huko nilete simu yako na unipe simu ya marehemu vile wanahitaji. Msichana tukaamuka asubuhi, tukaoga, tukafaa, tukaenda Midrock huko, tukapanda gari tukaenda Kisii. Kufika huko Matiang'i akanipigia simu. Kolera. Namna gani? Nikamwambia mimi nimeleta nini?
Si.
Nimeleta simu. Nikamwambia iko kijana mimi nakuja kuona hapa Kijauri. Wacha nimuone, alafu nikipata nafasi nitakuja hapo, nikuje nyumbani. Siogopi. Mimi nakuja nyumbani nichukue simu. Ni simu akaniambia tukimaliza kanisa, hiyo ni Saturday. Tutakuja tu, utakuja utakuwa umeingia. Basi nikapigia simu kama saa 8 hivi. Haya, nikafika huko hiyo center. Naitwaje hii nasema tena?
Sorry.
Mosobeti. Basi Mosobeti, msichana akaniambia mzee, sababu sitaenda hiyo boma, wewe chukua, enda chukua simu. Huyu msichana hajui kama nitapatiwa msichana, yani mtoto. Yeye nia yake ni simu tunapeleka, tuandike OP, tukuje. Kumbe Matiang'i amesema upatiwe mtoto, upatiwe na simu yako, uende. Kufika huko Matiang'i hayuko. Haya, kapigia yeye akaambia wale patia mtoto na mpige picha vile anapeleka mtoto. Mpige picha vile mmepokea nini? Simu. Mpige picha vile anaenda. Mimi sina maneno, piga picha. Watoto ni yenu vile wako. Na sikatai, isipokuwa msichana yangu ndiye amekataa kulingana na vile anasema. Yeye ni mlalamishi.
Mtoto alikuwa amebaki huyu mkubwa.
Mkubwa alikuwa amebaki. Sasa amepangiwa, unajua alikuwa anaenda shule leo. Wako na academy hapa juu, Naramati Academy. Sasa nikaambia hawa vile Matiang'i amepanga, mimi sikufikiria kama atanipatia mtoto. Mtoto waliretain hapa na mimi tukaenda na mwingine tukaona intention ni mbaya. Sasa tukasema sawa. Tuliposema hivyo nikapatiwa mtoto, ngakucha hapo hiyo center, kapata msichana yangu, tukaenda ku OP. OP ni wapi hapo msichana?
Kemera.
Kiambere.
Oh, Kiambi.
Kiambere. Tukaandika state nini, tukaandika ka statement kidogo, yani tukachaguliwa, yani tukaandika tu machina nini. Chifu akapigiwa simu. Kaambiwa chifu, wewe ulimaliza matanga vizuri, yani maneno katoa speech kwa waja watu wakifanya nini? Wakipigana. Akaniambia mimi nilikuja ngakuta wamemaliza, tukakutana na hiyo mzee akasema tumemaliza vile iko, sasa tuende tulete simu. Tukaongea na yeye hapo kwa daraja, tukasema intention hatutaki, hatujui makosa ile iko kwa hii boma. Na maneno ile imekosana na marehemu na msichana yangu, hatujui, hawa ndio wanajua na Mungu yao. Lakini kwa sababu wamekosana, mimi nilifanya oda kama mzee. Enda mtoto watoto ya wenyewe patia washike. Mimi nikasema sitaki kuwa na lawama. Enda panga hawa. Makosa tena ingine.
Wanaweka mwili kwa nyumba. Akisema hii anataivatiwa kupigwa hedi. Akifanya hii anaambiwa kaa hapa na hii mwili. Akakaa peke yake na mwili mpaka asubuhi. Mwili peke yake, hakuna kamati yake ile matata ya Osoro ambaye amelea wengine wako na matiuma hapa. Ametibu hapa juu. Haya, analetewa mpaka so grandmother. Anasabisa hapa nyumbani. Nikuwa na mgonjwa ya Osoro nimepeleka Yosi. Hapa na pale naenda vizuri. Sioni makosa ya msichana yangu, ingawa mimi ni msasi, mtoto yangu akiwa na makosa sitasema iko na makosa. Sijai kuona makosa ya msichana yangu isipokuwa anatii vile mimi nasema. Sasa mimi nataka serikali nisaidie mahali niko sasa. Tukaandika OP sasa watu wakatoa mitandaoni wakaweka vile vitu, tukashangaa. Ile kitu inaniuma mpaka itaua hii mama. Hii mama hii. Ile kupigwa kwa kaburini na kutupa ndani na kumwaga mchanga na vijiko. Mimi nilishuhudia na nilikuwako. Ukiangalia ukilipo utaniona nikisuia msichana asiingizwe ndani, wakamtupa ndani. Katika Matiang'i mimi Matiang'i, hata kama nitakuwa witness ya huyu Matiang'i na CEO hiyo kazi ni Osoro, wanijibu tu, sioni makosa ya chief. Na msibu alisema nitatekeleza majukumu yangu ya kiserikali mpaka mtoto huyu apate haki. Haki iko wapi? Nanyang'anywa mwili. Haki iko wapi? Hakuna kipande. Haki iko wapi? Aonyeshwe injini. Haki iko wapi? Aonyeshwe chochote kile ambao walikuwa wamenunua na Osoro, makapadi, hata makapadi yangu white. Nikiwa workshop white. Hii white kama maziwa. Mimi nilimuuzia 30,000 nikiwa na workshop. Sasa hiyo yote ni kampuni yao. Sasa mimi nasema hivi bila maneno mengi, kijana Osoro, yani ya marehemu ndugu yake anaitwa Eric, si ndio? Anaitwa nani? Oginda. Na wengine ambao amesema wanampiga. Alinieleza juzi kijana Oginda ndiye alisema akampiga na akasema Matiang'i nyang'anya hiyo simu kwa sababu ako na simu ya marehemu yetu. Sasa tunasema ni community inatupiga, ni mzee anatupiga, ni mama anatupiga, ni watu ya vijana ya kaburini wanatupiga. Ni nani anatupiga? Kwa nini tupigwe? Kama tumekosa tungeambiwa msikuje matanga. Yangu imetosha nikiwa mzee na tutaendelea.
Ombi lako la mwisho. So far umeona polisi wa nini wamefuatilia hili jambo, kuna wenye wameshikwa wako ndani. Ungependelea sana sana, unajua kuna wale tunasikiaga wameshikwa wakaachiliwa. Ombi lako ndio mtoto apate haki ni lipi?
Ombi yangu ni hivi, msichana alalamike kiserikali. Ombi langu niwe witness kwa yeye kama mzazi, kwa sababu sitakosa kuwa witness kwa yeye, na nilitenda haki kama mzazi, nikampangia programu vile naenda kama mzazi. Sasa haki yangu, ombi langu msichana apate haki, hata kama wakifunguliwa wote tusimame kotini na Matiang'i na CEO watujibu, watuulize maswali, hata ni mkubwa kiasi gani. Kama iko sheria ya Matiang'i kupiga watu sawa, kama iko sheria ya CEO kupiga watu sawa, hata kama hatujui kama ni CEO, sura tunajua sisi, hatujazeeka, sura hawa wanajua.